Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu Januari ilipita ni miezi 11, lakini kwa neema na nguvu za msalaba nimeona Disemba. Bwana Yesu asifiwe. Sichukulii ni kawaida kwa sababu ni safari nyingi tumeenda na gari, watu wengi wameangamia, lakini kwa rehema na neema za Bwana tumepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake na ufalme wake katika maisha yangu. Ninaitwa Miriam na nimeokoka. Wakati umenikosa niko upande ule kwa sababu ya watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mke wa pastor haimaanishi huwezi kuwa mwalimu wa Sunday school. In fact, hiyo ndio huduma ambayo ni nzuri sana na ambayo nina imani ndani yangu. Mimi sitalipwa kwa kuitwa mke wa pastor, nitalipwa kwa sababu ya ile kazi nafanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tu kabla niite mtumishi wa Mungu nishare neno moja, chapter number 23 kutoka verse 1. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. After a long time, hapo underline, after a long time had passed and the Lord had given Israel rest. Underline the word rest. After a long time had passed and the Lord has given Israel rest from all their enemies. You underline the word all their enemies around them. Joshua, by then old and well advanced in years, summoned all Israel, their elders, leaders, judges, and officials, and said to them, I am old and well advanced in years. You yourselves have seen everything the Lord your God has done to all these nations. For your sake, it was the Lord your God who fought you. Verse 4. Remember how I have allotted as an inheritance for you, for your tribes, all the land of the nations that remain, the nations I conquered between the Jordan and the great sea in the west. Verse 5. The Lord your God himself will drive them out of your way. He will push them out before you, and you will take possession of their land as the Lord your God promised. Verse 6. Be very strong. Be careful to obey all that is written in the book of law of Moses, without turning aside to the right or to the left. Asifiwe. Huu ni wakati Joshua alikuwa amezeeka na alikuwa ameona miaka yake imeenda sana. Akawakumbusha wana wa Israeli yale mambo ambayo Mungu aliwatendea. Verse 1 inasema after a long time. So after a long time the Israelites fought their enemies. After a long time the Israelites walikuwa katika vita. God gave them rest. Bwana Yesu asifiwe. Akawapatia kupumzika. Na ndio maana maneno ya mtumishi wa Mungu Joshua ikatoka katika kinywa chake ikawaambia. Ukisoma verse 1 inasema akawaambia, kumaanisha verse 1 walikuwa na rest, lakini haikuwa permanent rest. Kulikuwa na regulation moja ambayo Joshua aliwaambia, msipoangalia kando na kando, mfuate the law and the decrees that Moses gave you. Do not turn away from the Lord. Mungu akawaahidi kwamba I will give you total rest. Jina la Bwana libarikiwe. Nasikia kuencourage mtu asubuhi ya leo, nikuambie that thing that the Lord you have been passing through a long time, the Lord is saying that if you do not turn from my laws, from my commands, from my decrees, I will give you rest. Jina la Bwana libarikiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria maisha ya mwanadamu ni kupigana 24/7. Na nikaulizanga Mungu, kwani hakuna hata siku ya kupumzika, at least mtu atulie? Bwana akanipatia hili neno. Msipoangalia kando na kando, msipoacha maagano yangu, mtakapokumbuka kwenye mimi Mungu nimewatoa, nami nitawapatia pumziko. Simpokee pumziko katika jina la Yesu. Katika kazi yako usipokee pumziko. Nawe uweke neema ya Mungu na nguvu za msalaba mbele yako, usiangalie kulia au kushoto. Bwana akupatie pumziko. Umetukuka Bwana kuliko jana, kuliko wakati mwingine wote Bwana. Tumeona nguvu na uweza na mamlaka yako juu ya maisha yetu Jehova.
Tumeona ukitupigania vita, tumeona ukitulinda Bwana, tumeona ukitushughulikia hata katika kazi zetu Bwana. Nyakati nyingi zimepita Bwana ukitunenea Mfalme, na hilo neno lako limetuhifadhi Bwana. Bwana tunakushukuru, tunakuinua. Na wakati huu tunajitayarisha Mfalme kusikia mausia ya neno lako pia Mfalme, ili tuweze kusukumwa mbele Mwokozi, ukatupatie pumziko katika jina la Yesu. Tunangoja neno lako kuliko siku nyingine. Bwana, tunataka kusikia kutoka mbinguni Mfalme, katika jina la Yesu. Tunaomba jambo moja tu Bwana, neno lako litakapofika katika mioyo yetu, tukalifunge ndani Mfalme wa mbinguni, tukalifanye likawe msaada wakati huu na wakati unaokuja, kwa utukufu wa jina lako. Wakati mtumishi wako anaposimama Bwana, tunaomba nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Tunaomba tu akuwe veso Mfalme wa mbinguni ya kuleta ujumbe wako katika jina la Yesu. Biblia inatuambia in 1 Corinthians chapter number 10 from verse 3 ya kwamba umetupatia mamlaka na uweza dhidi ya nguvu zote za giza na falme zote katika jina la Yesu. Na Bwana, mchana wa leo tunainukia kila nguvu, kila ufalme wote wa shetani, kila matatizo yote ya ibilisi katika jina la Yesu. Tunachukua authority katika jina la Yesu kutangaza ya kwamba hii madhabahu Bwana umeiweka wakfu wa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunatangaza mawazo yote machafu, mawazo yote ya kufikiria maisha yetu ya nyuma tunayakataa katika jina la Yesu, because you are the God of the future but not God of the past. Katika jina la Yesu tunakungoja Bwana, unene pamoja nasi. Tunanena damu ya Yesu katika maisha ya kila mmoja. Tunaposikiza neno lako Bwana, utukuke sasa na hata milele, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Karibu.
Haleluya. Tuketi katika uwepo wa Bwana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru kwa sababu ya kuniokoa na kwa sababu ya kunifanya mmoja watakaorithi uzima wa milele. Yesu. Katika neno la Mungu ambalo tunaenda kulisoma, habari ya kumshukuru Mungu, kwa sababu ni vizuri kumshukuru Mungu. Na Biblia katika kitabu cha Zaburi ya 116 na mstari wake ni wa 17, tutalisoma neno la Bwana. Biblia inasema, nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, na mbele ya watu wake wote. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linasema kwamba Daudi akaandika ya kwamba nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Kwa hivyo akaona anapoendelea kulitangaza jina la Bwana kuna kitu ambacho kinamfaa akifanya. Anafaa kumshukuru Mungu. Wakati wa kushukuru, Biblia inasema hapa ndipo pia akasema hata wakati huo wa kwenda kumshukuru Mungu, anasema pia atabeba na nadhiri zake alizoweka mbele za Mungu ili akaweza kuzitoa mbele ya watu wote wakiangalia. Bwana asifiwe. Kumbe shukurani, tunaposhukuru Mungu, kuna mambo mengine ambao tulimwambia Bwana ambayo pia tutayabeba kupeleka kwake, ili tunapoonekana mbele zake tuyatimize yale ambayo tulikuwa tumemwahidi yeye, kwa sababu Mungu ambapo tunamshukuru, hatumshukuru kwa sababu ni bure. Kumshukuru Mungu hatushukuru kwa sababu ni bure, tunamshukuru kwa sababu kuna kitu ametufanyia. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ametufanyia. Hauendi ukashukuru mtu kwa bure.
Huwezi shukuru mtu ukamwambia asante sana, hakuna kitu amekufanyia. Itaonekana wakati mwingine tunashukuru, lakini Daudi akasema nitabeba dhabihu ya shukurani. Bwana asifiwe sana. Niende nikamshukuru Mungu. Na pia akasema nitakapoenda kumshukuru, hapo nitatimiza nadhiri zangu ambazo mbele ya watu wote nitatoa dhabihu za zile ambazo ni za nadhiri. Wakati mwaka unaanza, tunaweka nadhiri na Mungu sana. Wakati tunaanza mwaka, mwaka ukiwa mbichi, ikiwa Januari, hapo ndipo watu wanaweka nadhiri na Mungu sana. Wanaambia Mungu, mwaka hii ukinifanyia hii, ukiniongoza hapa, ukinibariki namna hii, ukinipa afya, Bwana nitakushukuru. Wakati mwaka inaanza, watu wanakuwa na nadhiri nyingi wanaweka mbele za Mungu. Unaambia Bwana, ukinisaidia ile kazi yangu itoke kiwango iko ifike kiwango kingine, nitakushukuru. Baba, ukiniongeza katika hali ya imani, ukinisaidia nisimame niweze kuona utukufu wako Mungu, nitakushukuru. Wakati mwaka unaanza, tunawekaga nadhiri nyingi sana. Hata ile 31st tunakuja kuruka mwaka, unakuta mtu anasema, Baba, ukipelekana na mimi katika mwaka hii ambayo ni mpya tumeanza, Baba, kile kitu nitafanya nitakushukuru. Ukinipigania vita. Kwa sababu wakati tunamaliza mwaka unakuta watu wamesombwa, wanakuwa watu wanayenyenyekea, wanaweka nadhiri mbele za Bwana. Namwambia Bwana, utakaponisaidia mwaka hii, yale mambo ambayo haikufaulu mwaka huu, mwaka huu ambao unapelekana na mimi, nitakushukuru. Inakuwa rahisi sana mtu wa Mungu kusema kwa Bwana na kuweka nadhiri ya kwamba ataenda kumshukuru Mungu. Lakini inakuwa shida kukumbuka kwenda kumwambia sasa ni asante. Na ndiyo maana Biblia leo inatuambia habari ya shukurani. Bwana asifiwe sana. Na inapotuambia habari ya shukurani, Daudi akasema nitazibeba na nadhiri zangu. Ukumbuke ni wapi mmepelekana na Mungu, ni wapi mmetoana na yeye, ni nini uliambia Bwana akufanyie akakufanyia, ni nini ambacho hakijatimia lakini ulimwambia Bwana hata hiyo ni nadhiri. Biblia inasema unapoenda kumshukuru Mungu ukukumbuke nadhiri zako ulizomwekea Bwana, kaenda ukatimize pia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Shukurani zina nguvu, shukurani zina uwezo, shukurani zinaweza kufanya mambo makubwa. Kuna nguvu za kushukuru, ambapo tunapomshukuru Mungu anafanya mambo ya ajabu katika jina la Yesu. Lakini wakati mwingi tumekuwa hatukumbuki, tunaona ni kawaida. Tuliweka nadhiri tukamwomba Mungu, alipokuja alipotusaidia, tunaona ni ujanja wetu, tunaona ni hekima, tunaona ni ujuzi, tunaona ni mambo ambayo yalituweka tukafaulu, lakini hatukumbuka ni jina la Bwana lilitusaidia katika jina la Yesu. Hatukukumbuka ya kwamba ni mkono wa Yehova uliokuwa pamoja nasi ukatutetea. Hata vile tuko na afya leo, hata vile uko na nguo leo, hata vile uko na maji ya kunywa na chakula, mpendwa, ni Mungu amefanya haya. Unafaa kumshukuru. Bwana asifiwe sana. Unafaa kumwambia asante. Unafaa kumshukuru Mungu na kumtolea nadhiri zako kwa sababu amekutendea mema. Ni wengi tulianza nao mwaka, wacha kuondoka ulimwengu, lakini wengine wamelemewa katika safari ya imani. Tulipokuwa tunaanza, wengi walikuwa waokovu, lakini leo hawana wokovu. Wengi walikuwa wanasema kama wewe, lakini leo hawasemi. Wengine walikuwa wameinuliwa kukuliko, lakini leo wameenda chini. Kuna mambo mengi sana yanafaa tusimamishe mbele za Mungu na tumwambie asante kwa sababu ametupigania vita. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni kwa neema ya Mungu na ni kwa fadhili zake ambazo hazikomi, ni mpya kila asubuhi. Rehema za Bwana zinapelekana na watu wake, na ambapo zinapelekana na zinapopelekana nasi, usisahau jambo hili, kumshukuru Mungu.
Kumwambia Baba, ninakutambua. Bwana asifiwe sana. Shukurani ni sign ya kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Shukurani ni sign ya humility. Mtu ambaye anashukuru anaonekana ni mnyenyekevu, ni sign ya kunyenyekea, kwa sababu unapomshukuru anaona kweli unamtambua, anaona kweli kuna jambo amekufanyia. Lakini mtu asiyenyenyekea anakuwa ni mtu wa kiburi, haoni hata akifanyiwa jambo mzuri, haoni, anakuwa na macho yasiyokuwa ya kuona. Kwa hivyo shukurani huleta humility, yaani moyo wako unaweza kuwa kwa kubondeka mbele zake yeye ambaye amekutendea mema, mbele yake yeye aliyekusaidia, mbele yake yeye aliyekushika na mkono, unaweza kumwambia ni asante. Wakati unasema asante kwa Mungu, inamuonyesha kwamba yeye ako juu na wewe uko chini. Bwana asifiwe sana. Na unapoenda mbele zake na hali hiyo, yeye huweza kuachilia neema na msaada wake. Jina la Bwana libarikiwe. Shukurani ni kitu moja ambacho kimebeba neema, neema ambayo si ya kawaida. Yesu aliposhukuru Mungu, Yesu watu walipokosa chakula hakufanya jambo lolote, hakwenda kutafuta pesa. Yesu alishukuru Mungu, aliitisha ile mikate ilikuwa, hata kama ilikuwa michache, aliinua mikate akasema na kushukuru Mungu, wewe ambaye unatupa chakula cha kila siku. Kile kitu kilifanyika aliposhukuru, mikate iliongezeka. Mungu alifanya kazi katika kazi ya miujiza, mikate ikakuwa mingi. Alipokuwa akiweka chini, akaambia mitume, sasa gawieni watu. Walikuwa wanagawa lakini haishi, walikuwa wanatoa lakini haikuwa inapunguka. Kwa nini? Nguvu za shukurani. Jina la Bwana libarikiwe. Unaponyenyekea kwa Mungu, unampatia nafasi katika maisha yako ya kwamba akachukue nafasi, akakuzidishe katika jina la Yesu, akakutengenezee nafasi ya kuongezeka zaidi na ya kupanuka zaidi. Unapomshukuru Bwana, unapomuinua Mungu, unapomwambia ni asante, unafanya kitu bora, kwa sababu yeye unatambua, inaonyeshana unatambua uweza wake katika jina la Yesu. Haleluya! Unapomtambua Mungu na yeye atakuheshimisha katika jina la Yesu. Hakumwacha Yesu, Yesu akahangaike, alishukuru tu, akamwambia na kushukuru Mungu utupae chakula cha kila siku. Bwana asifiwe sana. Hapo Mungu akaachilia nguvu, zikaleta mikate kuongezeka katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu alifufua Lazaro, na alipofufua Lazaro, Biblia inasema nini? Hakusema leo Mungu tunataka nguvu zako zishuke hapa kwa sababu mtu amekufa. Lakini Yesu alishukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumbe unaposhukuru, hata mambo ambayo yako chini, mambo ambayo yamekufa yanaweza kufufuliwa na nguvu za kushukuru katika jina la Yesu. Soma Yohana, inasema hivyo. Yohana 11 mstari wa 41, wacha tusome kwa sababu imekuja. Yesu alishukuru Mungu ndio nguvu za kufufuka zikuje. Alitangulia nini? Alitangulia kusema Baba, ninakushukuru. Mstari wa 11, mlango wa 11 mstari wa 41. Biblia inasema nini? Inasema basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Bwana asifiwe sana. Amen. Yesu mwana wa Mungu Alipokuwa kwa mission ya kwenda kumfufua Lazaro, ya kwenda kufanya muujiza ambao ulikuwa mkuu sana, Yesu hakwenda kwanza kuomba. Akamwambia Lazaro amka. Biblia inasema alishukuru Mungu. Akamwambia nakushukuru Bwana kwa sababu ninajua wewe huwa unanisikia. Bwana asifiwe sana. Najua kwamba Baba, ninapokuita ukiwa mbinguni, wewe huwaga unanisikia. Kwa hiyo ninakushukuru. Na sasa nimesimama hapa kwa sababu ya mkutano huu. Pale mbele Biblia inasema ilituambia kwamba nitasimama mbele ya watu wote nitoe dhabihu za nadhiri. Bwana asifiwe sana. Kumbe ni wakati wa kushukuru ambapo watu wote watashuhudia nguvu za Mungu katika maisha yetu, katika maisha yako. Nguvu za Mungu zitadhihirika. Yesu akasema, kwa sababu ya mkutano huu na ijulikane wewe ndiye uliyenipeleka. Hapo ndipo akasema kwa sauti, Lazaro toka. Hakukuwa kingine, Lazaro akatoka. Nguvu za shukrani. Haleluya. Nguvu za kushukuru Mungu zinavunja kile ambacho kinakalia baraka zako na hata kukupatia nafasi uweze kuingia katika sehemu ya kuona utukufu wake Bwana. Unapomshukuru Mungu, inaonekana wewe unamtambua, inaonekana wewe unamjua, inaonekana uko na ushirika naye. Yesu alimwambia asante, ninakushukuru Mungu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu waga unanisikia. Kwa hiyo kuna maombi mengine mengi Yesu alikuwa ameomba na akaona Baba wa mbinguni akitimiza. Kwa hivyo hata hili ambalo lilikuwa gumu haikuwa sasa mambo mengi aseme mbele za Bwana, lakini alikuwa tu ashukuru Mungu, amwambie kama vile umewahi onekana siku nyingine, onekana saa hii. Jina la Bwana libarikiwe. Amwambia asante Baba, kwa sababu ninajua huwaga unanisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe nguvu za shukrani zimebeba hata nguvu za ufufuo. Zinaweza kufufua mambo yaliyofinyiwa na shetani, mambo ambayo yamepotea yanaonekana hayana uhai. Nguvu za shukrani zinaweza kuleta uhai katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wana shukrani ni watu ambayo wanafufiwa. Wanafufiwa na uwezo wa Mungu. Uwezo wa kiungu hushuka. Na ndio maana nikakwambia ni saili ya kunyenyekea, ni saili ya kwenda chini, ili ukampatie Mungu nafasi, akaachilie uvuvio, akaachilie uwezo wa Roho ukaingie katika maisha yako. Maana shukurani haitoki nje, inatoka ndani. Shukurani hutoka ndani. Bwana asifiwe sana. Hata ukitaka kujua mtu ambaye hana shukurani, ukimfanyia jambo jema utajua, kwa sababu hatatambua. Kwa hiyo ndani yake hakuna utambuzi ya kwamba amefanyiwa kitu kizuri, anaona hiyo kitu ni kawaida. Lakini mtu ana shukurani, moyo wake unanyenyekea anapoona kitu chema, thank you, I thank you because wewe umenisaidia, umenifanya kitu kizuri. Na unaona moyo huo una shukurani kutoka ndani ya moyo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaona huyu anasema nitaenda hata na dhabihu zangu nilizoweka nadhiri nimshukuru Bwana. Unajua wakati kama huu Bwana amekufanyia mambo mangapi? Hebu enda kwako leo jioni ukae kuanzia Januari uanze kuhesabu mambo yaani uweze kuhesabu, hata kama utaniambia hakuna kitu amekufanyia, wewe ni muongo. Lazima wewe ni muongo. Hata mimi nikisema hakuna kitu Mungu amenifanyia nitakuwa muongo. Kuna mambo mengi Bwana amenifanyia. Kama kitu moja peke yake, ameniokoa. Bwana asifiwe. Kusema nimeokoka, na mimi napenda kusema hivyo sana. Nimeokoka maana ni mimi niliokoka na ninajua ni mimi niliokolewa. Siku zote mimi nasema nimeokoka. Na sitakai kusahau hiyo. Nikisimama kitu ya kwanza kusema nimeokoka naenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni jambo ambalo lazima niliseme mbele ya watu wote, maana ni mimi niliweka nadhiri ya kwamba nitampenda Yesu, nitamfuata Yesu. Bwana asifiwe sana. Nadhiri yangu niliweka, Nitafuata Yesu, nitamwandama daima. Kwa hivyo ninaposimama, ninasema mbele ya watu wote, ninatoa nadhiri ya kwamba nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Kumbe hata wokovu ni nadhiri tuliweka na Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Na huwaga anafuatilia mambo ambayo tunakanyaga tukiendelea kwenda kusema tunaenda mbinguni. Mungu hutuangalia aone nadhiri tulizoweka mbele zake ama tunatimiza. Wacha Bwana akatusaidie katika jina la Yesu. Wokovu ni nadhiri, mpendwa. Na mwimbaji akasema nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima. Haleluya. Si unakumbuka huo wimbo? Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana wasalama, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Haleluya. Tunafaa kumshukuru Mungu. Tunafaa kukumbuka nadhiri zetu ambazo tuliweka mbele za Bwana, ya kwamba tutatembea na yeye, ya kwamba tutamtumikia, ya kwamba tutaishi siku zote, na tuzitoe mbele za watu wote katika jina la Yesu. Tutoe nadhiri hizi mbele za watu ili wakajue ile wokovu tulipokea, tuko na shukurani nao mbele za Mungu wetu katika jina la Yesu. Ile nadhiri tuliweka bado inadumu na inaishi pamoja nasi katika jina la Yesu. La Yesu. Niona Lazaro anafufuliwa, anaambiwa toka, lakini kabla hajatoka shukurani zitatangulia. Kwa hivyo unapotanguliza shukurani kwa Mungu, kuna mambo yatafufuka ndani yako. Kuna vitu ambavyo umekuwa ukivitafuta lakini havipatikani. Wewe shukuru Mungu, mwambie na kushukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu mkuu. Umejaa kila mahali, umejaa duniani kote, hata kule mbinguni, hata huko chini ya bahari. Uweza wako ni mwingi Mungu, na unatawala. Atafanya moyo wako ukuwa mwepesi kupokea na kubadilishwa katika jina la Yesu. Wakati mwingi watu wameona Mungu akiwa mbali, hawakumuona akiwa wa karibu, hawakuona uweza wa Mungu. Lakini Mungu wetu tunayemwabudu amejaa kila mahali. Na ndio unakuta Daudi alishindwa, akasema niende wapi? Nijifiche na uso wako. Nitakwenda wapi? Maana nikienda hata huko kwa ziwa, bado macho yako yananiangalia. Nikienda nipae na mabawa kama tai, hata huko bado Mungu huko. Sema nikiteremka niende kuzimu. Unajua Daudi alijua hata kuzimu Mungu anaona. Bwana asifiwe sana. Lakini akasema yeye ataenda mbele za Bwana kwa dhabihu ya shukurani. Haleluya. Si rahisi. Kuna mambo mingi imefanyika. Haleluya. Na Mungu wetu bado ametubeba. Mungu wetu ametupa nafasi, ametubariki ya kwamba hata ukitoka hapa leo mpendwa, uko na sababu nyingi sana ya kusema Mungu amenitendea, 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 amenibadilisha. Wengine hata tunaingia, unajua unaweza ingia katika uweponi mwa Bwana, lakini unakuta kuna ugumu, kuna uzito, kuna hali uelewi. Hata wengine wanalala kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa moyo kuna kitu kinamkosa. Kama ungejua kumshukuru Mungu, angefanya moyo wako kuwa mwepesi. Angenyunyiza maji katika moyo wako uweze kusikia chemichemi na uhai ukiwa katika madhabahu. Ungesikia nguvu za Bwana zikikutembelea, zikikunenea katika moyo wako. Na ndio nakakwambia kwamba shukurani zinafufua kile zimekufa, zinafufua mioyo, zinafufua mambo ambayo yako chini, inatupatia kuishi tena katika jina la Yesu. Tunapoenda kumaliza mwaka, mahali tumefika, shukuru Mungu maana atakuachilia neema.
Ya kukupeleka katika kiwango kingine katika jina la Yesu. Yesu alisema, wacha watu wakajue ni wewe uliyenituma. Wewe leo utaomba unaposhukuru Mungu, mwambie Bwana, wacha watu wakajue ni wewe uliyeniokoa. Bwana asifiwe sana. Wacha ikajulikane ya kwamba niko na Mungu ndani yangu. Wacha ikajulikane Kisii, wacha ikajulikane kati ya watu wetu, kati ya watu ambao wamenizingira, kati ya majirani, ya kwamba niko na Mungu ambaye ananisaidiaga katika jina la Yesu. Najua Biblia imeongea, imesema kutakuwa tofauti kati ya watu wa Mungu wanaomwabudu na wasiomwabudu. Kutakuwa na utofauti. Sisi hatukuwagi sawa. Hauko sawa na huyo mwingine haendai kanisa. Hauko sawa na huyo mwingine ambaye hamwabudu Mungu. Kuna nguvu za Mungu ambazo zinaishi ndani yako. Nasoma mstari kuanzia wa kwanza. Zaburi ya 100. Biblia inasema mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linaendelea hapa, linasema tumfanyie Bwana shangwe. Na ijulikane kwamba sisi ni watu wake, ni kondoo wa malisho yake. Tuko na Mungu ambaye anatulinda, tuko na Mungu ambaye anapelekana na sisi, na ndiyo maana tunamuimbia kwa shangwe, na ndiyo maana tunamuinua, ndio tunasema kwamba yeye ni Bwana. Lakini hapo inasema kujeni mbele zake kwa kumshukuru. Bwana asifiwe sana. Baada ya kumsifu Bwana, baada ya kumuinua, kumpigia shangwe na nderemo na kusema yeye ni Mungu, sisi tumejijua kwamba sisi ni kondoo wa malisho yake, tunakaa kwa Mungu huyo. Haleluya. Kumbe Mungu ni mchungaji, ni mchungaji wetu. Bwana asifiwe sana. Sisi ni kondoo wa malisho ya Mungu. Mungu anatembea na wewe, anakuchunga, anachunga maisha yako, anachunga familia yako, anachunga kazi yako, anachunga unapotoka na unaporudi. Mungu anakuangalia, yeye ni mchungaji. Sisi tu malisho, tu kundi la malisho ya Mungu, kondoo wa malisho yake. Unapotembea kila mahali, God is watching us. Hallelujah. Mungu anatuangalia. Lakini hapo mstari wa 4 inasema twendeni mbele zake kwa kumshukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mtu anayeshukuru ni mtu ambaye anafanya mambo yaliyo mema. Ni mtu ambaye anatoa shukrani. Ni kitu ambayo ni kizuri. Unaposema I thank you. Hata nikikwambia I thank you, unasikia vizuri, si ndio? Hata Mungu hivyo hivyo anasikia vizuri wakati tunamshukuru. Namwambia Mwana, unajua wakati mwingine si kukufundisha na kufundisha kuomba, lakini hata kuomba maombi. Maombi ile Yesu alifundisha. Alifundisha unapoomba sema Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana asifiwe sana. Ni kuinua uweza wa Mungu, ni kumtambua, ni kumshukuru hiyo, kwa sababu unapomwambia atukuzwe inaonekana unamtambua. Bwana asifiwe sana. Unamtambua Mungu, unamshukuru yeye, unamwambia asante Baba, asante kwa sababu umenisaidia, asante umeniokoa, umenipatia amani, umenipatia furaha, umenibariki na pesa, umenibariki na maji na chakula. Hiyo si kitu kidogo kwa Mungu. Lakini wakati mwingine tunaamka tunaenda mbele za Bwana, tunamwambiaga aje, wewe Mungu ni mkuu, wewe ni wa ajabu, hakuna Mungu kama wewe, sijawahi ona mwingine. Ni ukweli, Mungu ni wa ajabu, hakuna mwingine atakuwa kama wewe, amejishuhudia kwa neno lake. Lakini ile kitu anadai kutoka kwako, anataka kusikia ukimshukuru. Bwana asifiwe sana. Unapomshukuru Mungu unajipatia nafasi ya kwamba ile mambo ingine unaenda kuongeza, Maana Biblia inasema Daudi alisema nikimshukuru nitatoa nadhiri zangu. Ya kwamba ukimshukuru unatengeneza nafasi sasa ya kutoa hizo hoja zingine ambazo ziko ndani ya moyo wako. Unapoenda kumwambia sasa atakusikiliza. Atasikiliza, atakutegea sikio. Asikie unasema nini. Bwana asifiwe sana. Na utakapoenda kusema usiseme tu maneno machache machache ama madogo madogo. Mungu ni Mungu wa mambo makubwa makubwa. Kama hivyo tunasemaga umejawa na uwezo, umejawa na utukufu, umejawa na heshima. Huyo ndiyo Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Wewe haushindwi, Mungu hashindwi. Hiyo ni ukweli kabisa. Kwa hiyo unapoenda mbele zake kumshukuru, unajipatia nafasi. Sasa uweke nadhiri zako mbele zake, umwambie Baba, sasa nataka hii. Nataka unitimize. Hata kuweka nadhiri si mbaya, lakini kutimiza ndio inashindaga watu. Wacha Bwana atusaidie. Haleluya. Na nikakwambia wakati mwaka unaanza, watu wanaweka nadhiri nyingi. Wanamwambia Baba, huyo mtoto wangu akipita ile klasi hiyo nitatoa nadhiri, nitasema asante. Nikifanyiwa kitu nitakuletea asante. Baba, ile kitu ambacho kimelemea ukiwahatura hau mwathani nikakwira nĩ. Lakini wakati Mungu amekuhatura, wakati Bwana amekuja amekutoa, tunasahau kwenda kumwambia kitu dogo tu, asante. Ulinihatura, ulinisaidia. Bwana atusaidie. Kwamba tunamaliza 2023, Baba akaweke moyo ndani yetu kama uliokuwa ndani ya Yesu. Alijua kumshukuru baba yake na kumwambia asante. Anapomshukuru mambo ilikuwa inatendeka. Nguvu za miujiza zilikuwa zinafanya kazi. Nguvu za uweza zilikuwa zinaonekana. Alipomshukuru mikate ikaongezeka. Alipomshukuru Lazaro akatoka kaburini. Hebu angalia ni uwezo wa aina gani ambao ameubeba Mungu. Tunapomshukuru, kumbe kuna nguvu ambazo zinaandamana na shukurani katika jina la Yesu. Unapomshukuru kuna vitu vinaweza kuwa zimekosa kufanyika, lakini zifanyike wakati huu utatambua Mungu wa kushukuru katika hali ya kushukuru katika jina la Yesu. Akasema mimi ninalia kwa sababu sina viatu. Kumbe huyu hata hana mahali ya kuweka kiatu. Akaona sifai kulia, nafaa kushukuru Mungu. Akaambia Mungu asante kwa sababu umenipatia miguu. Wakati mwingine tunasahau, tunaona ile kitu imetukosa, tunaona ile vitu ambayo imetupungukia, tunaenda mbele za Bwana kwa kulalamika, badala tuende kwake kwa shukurani kwa sababu ya mambo ambayo ametufanyia. Tumwambie wewe Mungu ni mwema, umetubariki, umetuzidisha, na hapo atapata nafasi ya kututimizia hata mambo hayo mengine katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Shukurani zimebeba nguvu, zimebeba uwezo katika jina la Yesu. Zinatupatia habari ya kuwa na uvumilivu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Zinatupatia hali ya kuwa katika wokovu katika jina la Yesu. Unapoambia Bwana ninakushukuru kwa sababu ya wokovu hii. Unajua kuna mtu anaona wokovu ni kawaida. Alikaa kanisani, sasa anaonaga mambo yote ni kawaida. Hakumbukagi hii kuna watu wanalia. Hebu imagine kuna mtu analia aokolewe, mtu wa karibu na yeye wakona. Hata kuna mama analia Mzee aokoke, lakini hajawahi okoka. Lakini bado anashukuru Mungu. Endelea kuvumilia. Acha Bwana atusaidie. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu analia kwa sababu ndugu yake amemsumbua. Hajawahi okoka. Hebu imagine kushukuru Mungu kwa sababu amekuokoa, amekubadilisha. Usionage ni kawaida. Si kawaida. Watu wamekamatwa, watu wamekosa njia, watu wamekosa tumaini, lakini bado wanahangaishwa na shetani. Na wewe Mungu amekufanya mema, amekutenganisha na ulimwengu, amekupatia wewe nafasi uwe mtoto wake, kundi la malisho ya Bwana. Tunafaa kujaa na moyo ya shukrani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hata wanatamani, unaona vile tu unaishi hivyo, kuna mtu anatamani sana kama ningekuwa kama ule. Kuna mtu anatamani hapo, anasema kama tu ningekuwa kama Baba Buzi, kama ningekuwa kama Baba Ng'ang'a, kama ningekuwa kama Baba Wairimu, kama ningekuwa kama baba fulani.
Yaani akikuona anaona vile Mungu amekutendea mema. Na sisi tunaona tu ni kawaida. Tunaona tu hii vile unatembea unasahau. Wacha Mungu akatusaidie na akatusamehe, akatupe moyo wa shukurani katika jina la Yesu. Tutakapomshukuru Mungu, hakuna mambo mengi ambayo yatakuja kwako katika jina la Yesu. Na ujue kuitisha kesha. Mungu alikuwa amenipatia neno hapa ya kwamba Daudi alikimbia kwa nyumba ya Mungu. Alipokimbia huko, aliitisha kile kitu aliona kingeweza kumsaidia. Akauliza, kuna upanga hapa? Kwa sababu alikuwa na hofu. Akapewa upanga ambao ulikuwa umehifadhiwa katika madhabahu, upanga ambao ulimsaidia. Nataka kusema, sitaki kurudi kwa huo ujumbe, lakini nataka kusema kwamba utakapofika kwa Mungu, utakapoingia maeneo ya Jehova, ujue utaitisha nini. Ni nini utaitisha? Kitu ambacho kitakusaidia, kitaweka maisha yako yawe salama. Lakini kabla hujapewa hiyo ambayo kitakufanya uwe salama, lazima ujue kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ujue, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunahitaji. Maisha yetu hayajafika hapa leo mahali ambapo tumefika, yako na mahali tunakwenda. Kuna mahali tumetoka, kuna mahali tulianzia, kuna mahali tumefika na kuna mahali tunakwenda. Na zaidi tunaenda katika ufalme wa milele katika jina la Yesu. Kumbukaga sana kumwambia Bwana asante kwa wokovu, kwa sababu utakapokuwa ukikumbuka hiyo, atakuwa akizidisha nguvu katika habari ya kumtegemea na kumtumainia na kukutenganisha na mambo yasiyofaa. Hautaingiwa na hali ya kutamani maisha ya watu wengine wanaokaa duniani wasiomjua Mungu, lakini wewe atakupa nafasi ya kumtegemea na kufanya kama vile Mungu anapenda na kujitenganisha na mambo ambayo hayampendezi Baba wa mbinguni katika jina la Yesu. Ndio maana unaona Yesu akasema, ninajua unanisikiaga. Ukijua Yesu anakusikiaga, utalinda ushirika wako na yeye katika jina la Yesu. Ukijua Yesu anasikia maombi yako, utajitenga na mambo ambayo hayamfurahishi. Utasimama katika nafasi zamu yako, kama vile nabii alisema, nitasimama katika zamu yangu. Kuna nafasi ambayo Bwana anatupea ili tuweze kumshukuru na kumwabudu. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14 inasema tumshukuru Mungu katika mambo yote kwa sababu yeye ni mwema. Bwana asifiwe sana. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18, Biblia inasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msizimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya na kila namna. Bwana asifiwe sana. Ubaya wa kila namna tujitenge nao. Lakini Biblia inatangulia kusema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Kuna mtu tutamwambia shukuru Mungu aseme ninamshukuru kwa nini? Ninamshukuru kwa nini? Na hata kutoka Januari mimi sijanunua kiatu mpya. Mshukuru kwa sababu yeye ni baba yako, kwa sababu anajua mahitaji yako. Bwana asifiwe sana. Anajua kile ambacho umekosa, anajua kile unachohitaji. Biblia inasema kwamba tumshukuru Mungu katika mambo yote, kwa sababu haya ni mapenzi yake katika Yesu Kristo. Na kwamba yametendeka ile vile ambavyo imetendeka kwako, hiyo ni mapenzi ya Mungu. Mshukuru, mwambie asante. Na tujitenge tunapofanya hii. Biblia inatuambia tujitenge na kila ubaya. Ubaya wote tuweke huko kando. Tumshukuru Mungu kwa mioyo yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo yote. Mwaka wa 2004 Mimi kuna mambo nilikuwa nimeombea, nikaomba Mungu, nikaona hayabadiliki. Nilikuwa naomba Mungu, namwambia nifanyie mlango, nifanyie njia, nitawale, nionyeshe mlango wa kutoka. Ikawa ngumu kwangu sana, na tulifanya kazi kibarua. Tulienda kibarua, tukalima shamba, tukalima tupewe pesa. Na hatukuwa wavivu, tulikuwa tunalima tukiwa vijana wanne wadogo. Tukishika eka ya mtu tunararua na siku moja tunapewa hiyo 800, tunagawana. Lakini maisha yanatukalia ngumu, na mimi nilikuwa nasikia nitoke katika maisha hayo niende maisha tofauti. Nikashindwa sasa nitaomba. Nimeomba na bado hakuna mlango inafunguka. Bwana akanipatia, akaniambia hii neno ya kushukuru. Enda shukuru Mungu kanisa Jumapili. Enda na shukrani. Nikaangalia sasa naenda kushukuru Mungu na nini? Haya, saa hiyo kwanza wakati Mungu alikuwa ananiambia hiyo, sikuwa na pesa. Hiyo hakukuwa kibarua tumeenda. Sikuwa na pesa. Lakini kasikia enda shukuru Mungu. Nilikuwa nimefuga kuku. Nilikuwa na kuku nimewafuga, na jogoo walikuwa wazuri sana. Jogoo walikuwa wamekuwa wakubwa wakubwa. Bwana akaweka roho hii ndio nitaenda kushukuru Mungu nayo. Sande kanisani nitaenda na hii kuku nishukuru, na nitakapokuwa nimeshukuru nitaipea mchungaji aende naye akule, na hiyo sadaka yangu itakuwa imefika. Nikaenda na hiyo. Nilipoenda, kumbe siku hiyo niliposhukuru Mungu ndio mlango wangu wa kuja Kisii ukafunguka. 204. Bwana asifiwe. Nikabeba hiyo kuku nikapeleka, nikaenda na shukurani, nikapea mchungaji kanisani, nikamshukuru Mungu, nikasema nimekushukuru Bwana. Nimeenda kwenda hiyo jioni, ndugu yangu alikuwa mahali ingine, akakuja akaniambia kuna mtu anasema ati kuna mahali ya kupata kazi Kisii, mtaenda na yeye. Nikamwambia hapana. Mimi kwa sababu nilikuwa sitaki, sijawahi kuja Kisii. Na Kisii tangu zamani historia ya Kisii haikuwa mzuri. So kuna kijana kwa shule alikuwa anapiga watu ameharibika. Wacha nikwambie vituko imewahi kuwa Kenya hii. Sasa huyo kijana alikuwa ameharibika kichwa, alikuwa anaitwa Njuguna. Alipokuwa akiulizwa niki gĩekĩkire Njuguna, athũkirio nĩ mũgĩthi. Ahũrire mwalimu mũgĩthi agĩthũkio. Yaani hiyo ni kusema alimpiga mwalimu Mkisii akaharibiwa. So Kisii ilikuwa gumu sana kwangu kuchukua hatua kwenda Kisii. Lakini Mungu amefungua mlango nikuja Kisii. Sasa nikashindwa nitaenda na Kisii, lakini mimi moyoni mwangu nilikuwa naomba Mungu anifungulie mlango Nairobi. Niende Nairobi. Na maana nilikuwa nimekaa Nairobi kidogo, nilitaka nirudi huko kuwe na nafasi. Lakini Mungu akaona nilipomshukuru aliona nikuje Kisii. Sasa hiyo jambo likanisumbua sana. Na tulipokaa kikao nikaambia familia yetu mimi siendi Kisii. Wakaniinukia wakaniambia wewe enda Kisii. Enda kama mlango imefunguka. Unakaa hapa kufanya nini? Kwanza nikamwambia mimi nataka niende Nairobi. Wakaniambia hapana, enda Kisii kwanza. Alafu mlango wa Nairobi ukifunguka wewe utafanya nini? Mimi nikakuja Kisii na njia hiyo. Kumbe Mungu na yeye alikuwa ametengeneza nikuje Kisii nifanye kazi yake. Bwana asifiwe sana. Nikakuja Kisii, lakini nilikuja Kisii nimeogopa. Ninasikiaga huko watu ni wachawi, huko sijui ni namna gani. Sasa sikujua kuna Wakikuyu wengi sana Kisii. Mimi sikujua. Nilipofika Kisii, nilipoingia sokoni nikakuta watu wa Kikuyu wengi. Nikaanza kusema Mungu ni mwema, hapa kuna watu wengine tutavumilia pamoja. Bwana asifiwe. Nikaangalia hii vitu watu wanakula. Sijawahi ona hii vitu Kama hii. Nikasema haya ni warogi. Kasema sasa kweli hapa tumepatikana. Nikakaa hilo jambo linanisumbua sana, lakini sisemi. Naona wanakula wanatupa hiyo maganda. Kwa kutokujua. Kutokujua ni kitu mbaya. Bwana asifiwe. Sasa nilipokaa sana nikaona hii karibu kila mtu anakula. Nikaona hii kitu lazima iwe si uchawi. Sasa ndio nikauliza mama Shiko, nikamuuliza na hizi vitu watu wanakula ni nini? Akaniambia ndoo hizi ni njugu. Mimi sikuwa nimeona njugu hiyo ya kuchemshwa mbeleni. Nilikuwa naona njugu hizo za ya karanga. Sasa nataka kuambia kwamba mawazo ya mtu yanaweza mdanganya. Lakini nilipofika kanisani nilimkuta Bishop aliyekuwa ni Bishop Njoroge, na tukakaa na yeye kidogo tu kanisani. Tulipokaa kidogo na yeye akasema kwamba wewe utakuwa kiongozi wa vijana hapa. Bwana asifiwe. Nataka kuonyesha kuna mambo mengi yametokana na shukurani. Shukurani nilifanyia mbali, si hapa. Nilifanyia huko. Mlango ukafunguka wa hapa wa kuja Kisii. Na nilipofika Kisii huduma ikafunguka hapa. Nilianza kuwa kiongozi wa vijana. Baba Budhi anakumbuka huko Kisii. Bwana asifiwe. Na tukaenda hivi, tukaendelea, tukaendelea. Tumekuwa huko. Bwana asifiwe. Kina Nderu hawa tumekuwa na kina Jennifer na kina Ng'ang'a huyu katika hiyo youth. Hata nimeona kina Karanja wakiitwa hapa waimbe. Tuliendelea kumsifu Mungu na kumshukuru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakafanya maharusi mbele yangu. Wakafanya maharusi, harusi zikafanywa, zikafanywa na mimi sifanyi. Lakini bado nilikuwa nashukuru Mungu, namwambia God, I bless your name. Nakushukuru kwa sababu unajua maisha yangu na unajua mahali nitakuja kutokezea. Haleluya. Usikose kushukuru Mungu kwa sababu ya kile kitu hauna. Usikose kushukuru Mungu kwa sababu kuna mambo ambayo yameenda mrama. Wewe mshukuru, mwachie hiyo kazi nyingine, kwa sababu kwa wakati wake atakuja na atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna changamoto zitakuja mbele zako, hata saa zingine unasikia moyo ni mzito, sitaki kushukuru Mungu. Na mshukuru kwa nini? Mshukuru wakati wowote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisani, kama mimi ni kiongozi wa vijana, nilikuwa nashukuru sana. God, Mungu unatusaidia kama tunafanya harusi hapa ni kanisa. Na mimi sina harusi. Bwana asifiwe. Shukuru Mungu kwa sababu tani yako itafika. Utabarikiwa katika jina la Yesu. Mwaka hii shukuru Mungu. Mwambie Bwana asante kwa sababu umetuwezesha. Umetushindania kama kanisa la Full Gospel hapa town. Umetupa neema, umetupa msaada. Tumetembea 2023 kwa uweza wako Mungu. Ninakushukuru kwa sababu ya uweza wako na ukuu wako. Haujui atakachofanya Mungu. Haujui, hauelewi atakachokufanyia. Wewe endelea kushukuru Mungu.
Amen.
Biblia inasema katika mambo yote tumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Wafilipi 4 na mstari wake ni wa 6, maandiko inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe sana. Msijisumbue na mambo mingi, msijisumbue na neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, wacha haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo haja zetu hujulikana wakati tunashukuru Mungu.
Haja za moyo wetu hujulikana wakati tunaenda mbele za Bwana katika hali ya kumshukuru. Hapa Biblia ikasema tusijisumbue na mambo yoyote. Tusijisumbue kwa sababu gani? Kuna Mungu ambaye ako mbinguni, ambaye anaona siri ambazo anaona mahali tunapitia, anaona yale yanatusumbua, anajua kile ambacho tunahitaji. Tusijisumbue kwa mambo hayo, lakini katika hali zote, katika kuomba na kushukuru, haja zetu zijulikane mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hivyo unapoomba usiende kuomba tu, lakini kumbuka kushukuru Mungu, kwa sababu hapo ndipo atajua haja yako, atajua haja ya moyo wako, atatimiza hiyo ambacho unahitaji. Ukijua kumshukuru, ataachilia neema katika jina la Yesu. Unataka nguvu za Bwana, jua kumshukuru, jua kuwa open, kusimama mbele zake, umshukuru Mungu. Unaweza omba, unataka nguvu za Bwana, unataka Roho wa Mungu aingie ndani yako, unajitakasa, na utakaso ni kitu ya maana. Unamuomba lakini bado unamnungunikia, unaendelea kumnungunikia Mungu, kwa nini hujanipea kama wengine? Kwa nini hujanifanyia kama yule? Kwa nini hujashuka kwangu? Hiyo manunguniko peke yake inakataza Roho akuje kwako. Wakati utajua kushukuru Mungu, atatuweza kuambia Bwana asante kwa sababu uliniokoa, asante kwa sababu umenipa neema, umenipa msaada. Bwana ataachilia hiyo, itakuja kwako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Utakaso ndio kitu maana. Maana Roho hakai mahali pachafu, ataingia mahali ambapo ni patakatifu. Lakini pia unaposhukuru Mungu, unamwambia asante kwa sababu ya wokovu. Mimi wakati nilipata encounter ya Mungu ya siku ya kwanza, wakati nilipokea uwezo wa Roho, nilimwambia Mungu asante. Nakumbuka sana wakati tulikuwa tunaenda kuombewa Roho, tuliombewa lakini mimi sijazwi. Nikashindwa ni nini. Nikatafuta neno, nikatafuta kuomba, nikatafuta mambo mingi, lakini sasa nikashindwa, huyu Roho anakaa wapi? Maana tukeitwa pale kwa madhabahu, watu wakiwekelewa mkono hivi, naona watu wanapokea, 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 wanapokea. Ili mimi bado nabaki nimesimama, na nilitaka Roho, the real presence. Mimi sikuwa na haraka na vitu vya Mungu, nataka kabisa akuje wakati nimesikia ameshuka hapo sasa nikubali. Bwana asifiwe sana. Na nilipoenda, unajua kuna watu wanasema wamejazwa na bado. Hata kuna mtu anaguswa hivi na mtumishi wa Mungu anaanguka. Na bado. Wewe ngoja the real thing to happen in your life and it will change your story katika jina la Yesu. Atabadilisha ikiingia ndani, ikiwa ile halisi ya kutoka mbinguni itakubadilishia maisha katika jina la Yesu. Sasa nikaenda nikaambia Mungu, sasa ninaelekea kule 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 kubatizwa. Na maana ninateremka huko, nilikumbuka nikamwambia Bwana, Bwana nakushukuru kwa sababu uliniokoa na kwa sababu umenipa nafasi niwe wako. Sasa ninapoenda kubatizwa Yesu, ninaona kitabu yako inasema wakati ulibatizwa ulijazwa nguvu. Baba, nitakapoenda kubatizwa ninakushukuru kwa sababu umenipa nafasi ya kubatizwa. Nitakapoingia kwa hii maji na mimi Yesu ukanibatize na Roho wako. Na ikatendeka. Ikatendeka. Nilipoingia kwa maji, I was so much expectant. Nilikuwa nina expect something will happen today in my life. God will come inside. Atakuja ndani. Na nilikuwa nina expectation kubwa. Nilipowekwa kwa maji hivi kutoka, nilisikia mbingu ambayo sijawahi sikia tena. Ya uwezo na nguvu na moto. Kila mahali moto. Nikasema Jehova asante. Moyo wako wacha ijulikane na Mungu. Katika hali ya kumshukuru Mungu ataachilia neema, ataachilia uwezo, ataachilia mamlaka, ataachilia kile ambacho unahitaji. Hiyo haja ya moyo wako itatimia wakati utajua kushukuru Mungu, kumwambia asante. Nguvu za shukrani zilisaidia lepa ambao waliponywa, mmoja ambaye alikuwa mgeni, aliporudi kwa Yesu, alipomwambia asante, alifanywa Kuwa akawachwa kuwa mtu mzima katika hali yeye, wale wengine wa kurudi. Inaonyesha Yesu maana alifurahi na akasema, wewe umekuja kushukuru, si mlikuwa 10? Wale wengine hawakukumbuka kuja kumshukuru. Kwa hivyo nguvu za shukrani zilifanyia huyu mtu kitu zaidi ya wale wengine. Wale ambao walienda kuna kitu hawakupata. Huyu alirudi kushukuru, kuna kitu alipata zaidi katika jina la Yesu. Maana Yesu alimwambia, sasa wewe utakuwa mzima. Wewe sasa utakuwa, you will be made whole, kwa sababu umerudi. Kwa hivyo inaonyesha wale wengine walipona lakini hawakufanywa wazima. Kama mtu alikuwa amekulwa na hiyo ukoma amekatika sikio, amepona hapo lakini sikio haku. Yule wa shukrani aliporudi sikio linamea. Kidole inamea. Sababu aliambiwa atafanywa mzima. Kufanywa mzima ni kurudishiwa hali yake ambayo ilikuwa ya zamani. Bwana asifiwe sana. Kufanywa mzima ni kuletewa ile kitu tu alikuwa nayo kwa sababu ya kushukuru. Akarudishiwa, akafanyiwa mzima. Kwa hivyo alifanyiwa mzima. Wale wengine walipona vidonda, lakini kama vidole vilikatika, walienda tu namna hiyo wakishukuru Mungu pande hiyo bali. Wakienda kuonyesha watu yao, si mnaona vidonda hakuna. Lakini ule wa shukrani alirudi mikono ikamea, wakaenda kusema oneni miujiza ya Bwana. Ni Mungu tu atatusaidia. Warumi 8 mstari wa 28, Biblia inasema ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitiwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao aliwaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu katika hali zote kwa sababu tunajua ametuhesabia haki, ametutukuza sisi, wokovu wake uko ndani ya maisha yetu. Sasa sisi tunapoendelea, sisi tumehesabiwa haki. Tuna sababu zote za kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutuhesabia haki. Tulikuwa tumetengwa na Mungu, tulikuwa tumepotea. Kwa hivyo hatukosi jambo la kumwambia asante. Kile kitu ambacho tunamwambia asante, tunamwambia kwa sababu ya wokovu aliyetupa, ametuhesabia haki, ametutukuza sisi, amekutukuza katika mji huu, amekupatia jina. Ni wewe bado haujajua. Mshukuru Mungu katika jina la Yesu. Maana wote alio wahesabia haki aliwatukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Huenda wewe haujaona kutukuzwa kwako, unahesabu mimi tu sijapata nafasi, lakini jina kuitwa muokovu ni jina kubwa sana. Bwana asifiwe. Kuitwa umeokoka, yeye ule ni mtu wa Mungu. Hebu imagine unaitanishwa na Mungu aliye hai, unaitanishwa na jina kuu lipitalo majina yote. Kama ungeitwa mwana wa President Ruto, pengine mwingine angepata sababu ya kujidai. Lakini sisi hatuitanishwi na huyo, tunaitanishwa na Mungu wa mbinguni. Tunaitanishwa na Yehova, Mungu aishie, Mungu ambaye anatawala. Tumetukuzwa sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna sababu ya kumshukuru. Mwambie ni asante kwa kunifanya wako. Na utakapokuwa ukimshukuru kwa sababu ya mambo hayo, kuna mambo mengi Jehova atakuletea kwako.